Kitu ya kwanza, yeye amekuja kulalamika na kudai Torati niliyotoa ati si ya kweli, na nilikuwa nimesema mwalimu wake huyu ambaye amempongeza, nilimsikia akitoa hiyo hiyo Torati akisema inafundisha Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Sasa alikuwa anatumia kwa Torati ambayo imeharibiwa. Kwa nini msikuwe wa kweli jameni? Tena kama unataka tuweke mada hapa Torati kama imeharibiwa, siweke hapa nikuonyeshe kivumbi. Hiyo sio mada. Ukitaka hiyo mada weka hapa nikuonyeshe. Sasa kitu ambacho naona tena toa Yeremia 8:8. Hiyo ni maandiko ilikuwa inatolewa na walimu wa zamani hawa wenye walikuwa hawajui.
Kina mzee Mazinge
Ate mwasemaje sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama kalamu ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Sasa yeye anajenga hoja ati Torati imekuwa uongo kwa sababu imefanywa kuwa uongo. Kwa akili hiyo, hebu nipe Qurani 15:91 uniambie kama utabaki na Qurani.
15:91 Qur'an, ambao wameifanya Qur'an, wameifanya
Soma. Ambao wameifanya Qurani
kuwa ni mkusanyiko wa uongo aliyokusanya Nabii Muhammad, akadai kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
aliyo akadai. Sasa kama ikifanywa unakuja kutoa andiko kama hiyo, umebaki na Qurani, si ni uongo mtupu tu.
Yaani tungetumia maelezo yake.
Sasa hiyo mimi nimetumia mawazo yako, hiyo mawazo si ya mjadala ya wakati wa sasa. Sasa hivi watu wamesoma hizi haya, wachana nazo. Tena haya ingine ambayo nimeshangaa tena, msomaji huyu wake anakuja sema akazaa akazaa. Hebu nisomee 66:8. Ati so tumieni haki kujadili. Hebu soma hiyo 66:8 hiyo Isaya, uniambie kama ni Mungu anazaa.
Yeremia 66 inasema, ni nani aliyesikia neno kama hili?
Ndio inasemaje? Ndio.
Ni nani aliyeona mambo kama haya?
Ehe.
Mwalimu kaanza kule juu.
Ndio.
Inasema hivi aya 6, sauti ya fujo itokayo mjini, sauti tokayo hekaluni.
Ndio. Mimi nataka pointi kwenye aya 9 shaka. Mimi nataka tu huko walisoma. Sasa hakuna haja turudie kwenye walisoma. Soma mali.
Inasema
Ndio.
ni nani aliyeona mambo kama haya?
Ndio.
Je, nchi yaweza kuzaliwa kwa siku moja?
Nchi yaweza kuzaliwa kwa siku moja?
Taifa laweza kuzaliwa mara?
Taifa laweza kuzaliwa?
Maana Sayuni alipoona utungu
Maana Sayuni alipoona utungu
alizaa watoto wake, watoto wake.
alizaa nini? Kumbe yule alizaa ni nani?
Sayuni sio Mungu.
Si nani? Tumieni maandiko kwa haki kama mnataka tukue Waislamu. Sasa hiyo na Waislamu wanasema takibiri. Kwa nini mseme takibiri? 22:72 Qur'ani, hiyo ndio tatizo ya Waislamu. Kila kitu takbiri, takbiri, takbiri ya nini hapo? Soma hiyo 22:72 Qur'ani, piga mchuzi wake huko chini.
22
Ndio na Qur'ani itumiwe kwa uhalali na Biblia itumiwe kwa halali. Tuache ushabiki. Ndio.
72 mstari wake nasema wako katika hatari kubwa kabisa
Wako katika hatari kubwa sana kabisa Waislamu.
Waislamu wanapoambiwa Mungu amesema hivi au mtume amesema hivi,
Wanapoambiwa Mungu anasema hivi au mtume amesema hivi,
basi waacheni hayo mlionayo,
wacheni hayo mlio nayo.
mliowakuta nayo wazee wenu.
Waislamu tumieni angalau chukua kitabu usome. Wacha kusema takibiri tu zenye hata hazina point. Hiyo si haki kusema takibiri. Hapo hakuna kitu. Sasa Sayuni amezaa, yeye mwalimu wako kaweka Mungu hapo. Alafu nawe unasema takibiri. Sasa hiyo takibiri unaona iko na haki kwa Waislamu?
Amen.
Sasa kuna kitu kingine ambaye mimi naona tukienda hivi, hebu nipe 43:81 Qur'ani. Kwanza hilo andiko nikilijengea hoja, sijui nani atasaidia, labda mumpe huyu Shabani pengine. Lakini hao wengine washakuwa wazee, hata huyu unaona amevaa miwani.
43:81 Sema, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angalikuwa na mtoto,
81 Qur'ani. Sema kama Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angekuwa na mtoto.
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo.
Sasa hili andiko mimi nataka niwaulize Waislamu. Mnasema Mtume Muhammad ni nabii wa mwisho. Sasa angekuwaje wa kwanza wakati yeye ni wa mwisho? Singekuwa ni wa mwisho.
Ati angekuwa wa kwanza. Akuwe wa kwanza aje wakati yeye ndiye wa mwisho? Sasa kama alisujudiwa, kama mwana wa Mungu alisujudiwa, alisujudiwa kabla Muhammad kuzaliwa. Sasa mimi nahitaji niulize, alisujudiwa mwana wa Mungu ama bado? Nisaidie Mathayo 14:33. Alafu walimu wenu wameshindwa hoja. Tena nimewaachia hapa, nimetoa ahadi. Kama kuna ushahidi mwingine nje ya Qur'ani, Yesu si mwana wa Mungu atoe ni silimu. Si ameshindwa? Sasa nitasilimu kwa lipi?
14
14:33 Mathayo.
inasema,
Na mimi nilitajia huyu mzee, kama kuna mtu yatafuta ni huyu. Soma andiko hiyo.
nao waliokuwemo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema,
Ndio wale waliokuwa ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe.
hakika wewe, wewe hu mwana wa Mungu.
Kumbe hata kabla Mtume Muhammad hajazaliwa, Yesu anasujudiwa na wale wanamsujudia wanasema hakika wewe ni mwana wa Mungu. Yesu akasema mimi si mwana wa Mungu, lakini aliitwa mwana wa Mungu akakubali. Tena mwingine hapa anakuja kutoa Marko 3:11. Ata anasema kusema Yesu ni mwana wa Mungu ni imani ya mapepo. Sasa unataka kuniambia mapepo hawajui huyu anaitwa Mazige? Hawajui? Mapepo wakiita huyu Mazige watakosea wapi? Ama hawajui anaitwa Mazige? Ni wewe utawaambia mapepo huyu anaitwa Mazinge? Kwani mapepo wakisema Yesu ni mwana wa Mungu shida iko wapi? Si ni hivyo anaitwa hivyo? Lakini Yesu kile alifanya, alijua ukikiri Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu akubali umeokoka. Sasa Yesu angekubali mapepo amdhihirishe. Sasa soma hiyo 3:12 Marko, yeye aliacha.
Inasema kuanzia 12, akawakataza sana wasimdhihirishe.
Ndiyo. Ndiyo Yesu akawakataza. Kama Yesu angewakubalia wangebatizwa. Sasa Yesu aliwakataza akasema msinidhihirishe, lakini Yesu hakuna andiko hata moja mwenye alimuita Yesu mwana wa Mungu, Yesu akakataa. Leo Waislamu ndio wanasema Yesu si mwana wa Mungu. Kwa nini wanasema? Ni kwa sababu wamefundishwa na majini. 72:1 Qur'an.
Quran sura ya Majini
72:1 piga mpaka 3. Kusema Yesu si mwana wa Mungu labda uwe pepo ama uwe mshirika wa mapepo, hiyo tu.
inasema hivi, sura ya 72 aya yake inasema, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Ndiyo. 72:1 inasemaje? Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
lilisikia Qur'ani likasema,
lilisikia Qur'ani likasema
hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hiyo tumeamini wala tutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana,
Ehe. Kumbe majini ndio wanasema Mungu hana, ni majini.
mke wala mwana.
Sasa kama wewe hautaki elimu ya majini, lazima uachane na hii. Tena kuna kitu moja, nimetoa hadithi ya Mtume tangu apande dakika 25 hajapita hapo. Kama wewe ulikuwa kidume kweli, kwa nini hujapita kwa hiyo hadithi ya Mtume? Si umepanda dakika 25 umeshuka bila kupita hapo. Sasa utakujaje utukonvince sisi wewe ni mwalimu? Bado labda mtafuta msaada mwingine kama Tanzania bado haijakuja. Amsha ule kidume kinyogoli ule.
Tunarudia hadithi ya Bwana Mtume.
Ndio.
Inaskasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, viumbe wote
Ndio. Viumbe wote ni wana wa nani?
ni wana wa Mwenyezi Mungu, wa Mwenyezi Mungu,
Sasa si ukuje useme mtume wako muongo.
na
Alafu anakuja anasema Tedasha alitoka nje ya mada, anasema Mungu ana wana wakati mada ni Yesu mwana wa Mungu. Tena ukasahau nayo ukasema Mungu hana wana. Kwa nini hukusema Yesu si mwana wa Mungu? Si Mungu ana wana? Si hata ulikuwa nje ya mada basi?
aliye mbora ni ambaye anawafaa wanawe, wanawe, yani wana wa Mungu.
Ndio. Anawavaa nani? Tena kitu kingine ambaye mimi sijamuelewa, kwa maana amesema ametoa 26:63 Mathayo ya kwamba Yesu anasema mtamuona mwana wa Adamu. Sasa akasema mimi sikatai Yesu ni mwana wa Adamu, lakini si mwana wa Mungu. Nani alisema mwana wa Adamu si mwana wa Mungu? Hebu nikupee andiko, mwana wa Adamu ndiye mwana wa Mungu, 16:13 Mathayo. Ni kama useme ati nakubali ni bread si mkate. Sasa unakataa nini? Kubali majina yote.
16:13 inasema kitabu cha Mathayo, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi akawauliza
Ndio. Ndio. Wewe angalia pande hii mpaka muitane nyote muulizane hapo. Soma andiko.
watu, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ndio. Ndio. Hii ndio swali, watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wekasema wengine unena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii.
Aha. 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 Kumbe mwana wa Adamu kuna wengine wanamuita tu nabii kama Waislamu. Nyinyi mko hapo.
Akawaambia, ninyi wanafunzi wangu, mwanena ya kuwa ni nani?
Akawaambiaje? Ndio. Ndio. Na nyinyi mwanena kuwa mwana wa Adamu ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Rudia. Simioni Petro akajibu akasema,
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simoni Bar-yona,
heri wewe Simioni Bar-yona,
kwa kuwa mwili na damu
kwa kuwa mwili na damu,
havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
bali mimi nawahurumia Waislamu, hamjafunuliwa na Baba wa mbinguni. Wakati mtafunuliwa na Baba wa mbinguni, mtajua Yesu ni Kristo mwana wa Mungu. Lakini kwa sababu bado hamjafunuliwa, ndio naona hii kundi yote hapa inawadanganyeni. Yesu ni mwana wa Mungu kwa ushahidi wa maandiko. Nimetoa challenge, ni nabii yupi dunia hii katika vitabu vyote mnavyodai amewahi kusema Yesu si mwana wa Mungu? Naomba ushahidi wa watatu ama wawili. Toeni mmoja hapa, awe ni Zakaria, awe ni Yohana. Si kutuambia tu Korani, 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 mnatuambia tu ni ya Muhammad. Kwani manabii hao wengine vitabu vyake vyao mlipeleka wapi?
Mwalimu Isaya 64:8 alisoma, lakini sasa e Bwana,
64:8 soma. Sasa Bwana,
huu baba yetu, baba yetu, sisi tu udongo,
huu baba nani? Ehe. Sisi tu dogo.
nawe huu mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako.
Ehe. Sasa kitu ambaye alikuwa anajenga hapo, hoja yake ilikuwa kwa sababu Mungu anasema sisi tu yeye ni baba yetu. Kwa hivyo haiwezi kaja sisi ni wanawake.
Fungua Maisha Watakatifu, kitabu cha Roman Katoliki 4 ukurasa 74. Mada yenyewe tumemaliza hapa. Wewe unakuja kupoteza muda hapa.
Naam. Tunasoma sasa, hii ndio finishing hiyo. Jambo kuu jingine lililotukia wakati wa utawala
Subiri kwanza, subiri. Ye mwanzo alitoa kitabu pale kikasomwa, anasema mtume anathibitisha kwamba Mungu ana watoto. Kwa hiyo hapa tunasoma vitabu, hakuna kukataa kitabu hapa. 4:74 Maisha ya Watakatifu, wote mkinukuu hicho kitabu, soma hicho. Si umenitaka wewe?
Naam. Inasema jambo kuu jingine lililotukia wakati wa utawala wa Papa Silvesta wa kwanza ni kuitisha kwa mtaguso mkuu mjini Nikea, Uturuki,
Inasemaje? Naam. Safi. Papa wa kwanza wakaitisha mkutano mkubwa Nisea, Uturuki. Ulikuwa na maana gani?
mwaka 325.
Naam.
Hiyo ilikuwa mara ya kwanza kabisa kwa wajumbe kutoka sehemu zote za dola ya Roma kukutana pahali pamoja.
Naam. Naam.
Fundisho kuu lililotangazwa
Rudia.
hapo ni kwamba Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu Baba
Ni nini? Takbiri. Kwa hiyo hili limepangwa tu Nisea Uturuki, fundisho likawa hilo. Suli nitaka wewe maliza.
mwenye hali moja na Baba,
Mwenye hali moja na Baba,
akiwa Mungu kweli,
akiwa Mungu kweli,
ikiwa mtu kweli.
ikiwa mtu kweli.
Walitangaza pia kwamba Bikira Mariam ni mama wa Yesu Kristo na mama wa Mungu.
Basi ni watu tu wamepanga. Wewe unakuja kutoka povu hapa. Hivi mimi nakuulizeni nyinyi, nakuulizeni kabisa. Baba hawezi kumjua mwanae au anamjua?
Anamjua.
Sasa Mungu wapi katamka Yesu mwanae? Wewe unatarajia Yohana, Mathayo, Paulo, mwenye baba mwenye mtoto yuko wapi? Mbona kakaa kimya? Wewe unatuletea kina Mathayo hapa. Huyu jamaa, eti huyu jamaa vipi huyu? Alafu kibaya zaidi sasa, hata Mariamu mkewe Mungu hajasema kwamba huyu ni mtoto wa Mungu. Mariamu hajasema. Yaani mimba kabeba Mariamu, anayesema mtoto Mathayo. Hii si ajabu hii. Mimba amebeba Mariamu, mtoto anakuja kusema Mathayo. Inna lillahi. Hivi dunia gani mama asimjue mtu mtoto wake nani?
Takbir!
Eti kantaka huyu, ulichelewa. We shauri yako, umeingia cha kike hapa. Takbiri.
Allahu Akbar.
Hapa hakuna haja Mathayo, sijui nani, sijui nani, hakuna mpango huo. Hapa tunataka Mungu ana mtoto aseme mwenyewe kwamba mimi mtoto wangu Yesu, iwe kwa kuzaa iwe kwa maneno. Unatuletea kina Mathayo. Mathayo tukafundishwa na Yesu. Wapi Yesu alimwambia Mathayo Mungu baba yangu? Wapi kamwambia? Utoe hapo. 1:34 Yohana, aya yako moja. We tulia kwanza. 1:34 Yohana kaitoa yeye hapa.
Naam, 1:34 Yohana inasema, nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu.
Ehe, unaona Yohana ndio anasema mimi nashuhudia huyu ndio mwana wa Mungu. Sasa Yohana ni Mungu. Wewe unakuja, yani tuchukue akili zako, Yohana ni Mungu. Wewe tulia kwa we. Alafu angalia alivyokuwa mjanja huyu. 1:45 Yohana, soma hiyo.
Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia,
Filipo akamuona Nathanaeli akamwambia nini?
tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati
Wananong'onozana, jamani, tumemuona yule aliyoandikiwa na Musa katika Taurati na manabii,
na manabii, Yesu mwana wa Yusufu,
Yesu mwana wa Yusufu.
mtu wa Nazareti.
Si huyo hapo, mtu wa Nazareti, mwana wa Yusufu. Sasa jamani, huyu Yesu atakuwa mtoto wa nani? Mtoto wa Yusufu, mtoto wa Mungu. Huyu mama huyu alikuwaje kwanza?
Allahu Akbar.
Wewe unaonaje mtoto akiwa na baba mawili, huyu mtoto atamhitaji? Oh, nilikuwa nakutaka wewe. Unataka mimi? Wenzio nikimbia, waulize. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Kidume kikaja kuwadanganya Wakristo hapa. We tulia wewe, mimi naacha hii. 15 wewe. Aya alitoa 15:91 akaisoma mwenyewe. Isome. Anzia 89. Qur'ani 15:89 91. Watu Waislamu walikaa kimya hapo. Nyie sio kukaa kimya. Soma hiyo.
Qur'ani 15 aya ya 91.
89 mpaka 91.
Naam, 89 mpaka 81 nasema,
Inasemaje?
nasema hakika mimi ni mwonyaji niliye dhahiri,
Ndio. Subiri, anaambiwa sema we mtume, hakika mimi ni muonyaji nilikuwa dhahiri. Ehe.
kama tulivyowateremshia adhabu wote waliojigawanya makundi yakashindana katika kupinga Uislamu, ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo.
Naam. Safi. Ambao basi kumbe hao waliokuwa naambiwa ni wale waliompinga mtume ambao wanasema Qur'ani ni mkusanyiko wa uongo. Kama hawa hao ni makafiri waliompinga mtume, wanasema hii Qur'ani ni mkusanyiko wa uongo. Yesu si mtoto wa Mungu kwa mfano, Yesu sio mtoto wa Mungu wa kuzaa. Yesu ni nabii wa Mungu. Siku moja aliendewa kipofu, akaulizwa, wewe kipofu unasemaje kuhusu Yesu? Akasema ni nabii. Huyu kipofu, nyie nakuulizeni, huyu kipofu huyu, yaani kipofu anasema ni nabii, anayeona anasema ni mwana wa Mungu. Inna lillahi. Ulinitaka 1:1 Mathayo.
Naam, moja ungeiacha hiyo.
1:1 Mathayo. 1:1 Mathayo. Mwenyekiti tulia, we mwenyewe uliweka tahadhari hapo. Tulia, usiharibu mkutano. 1:1 Mathayo.
Inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Angalieni ukoo jamani, angalieni kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Alafu Umeona kwanza mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, huyu kasema mwana wa Mungu. Sasa cha ajabu zaidi, nyinyi wote mlikuwa hamna, nyinyi wote hamjamuelewa huyu, mimi nimemuelewa peke yangu tu. 1:23 Mathayo. Mimi nashuka, we mbogo huna. We mbogo huna.
Moja
Soma hiyo.
inasema, tazama, bikira atachukua mimba,
Inasemaje? Tazama, bikira atachukua mimba,
naye atazaa mwana,
naye atazaa mwana, nao
nao watamwita jina lake Emmanuel,
nani? Maana yake nani? Nani?
yaani Mungu pamoja nasi.
Yani umeona? Yani nyinyi Waislamu, huyu Ndacha anamshusha geredi Yesu. Badala ya kuwa Mungu pamoja na nyinyi, yeye anasema ni mtoto na nyinyi mnashangilia. Mungu yuko pamoja na nyinyi, Mungu mwenzenu huyo. Nyinyi mnashangilia haleluya. Yaani huyu anamteremsha Yesu gredi na nyinyi mnashangilia. Yaani anautoa kwenye uungu mpaka mtoto na nyinyi haleluya. Sasa ni Mungu au mtoto?
Takbir.
Allahu Akbar. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Alafu huyu jamaa huyu katoa haya, we alitoa Mathayo 16:13, irudie.
Naam. 16:13 kitabu cha Mathayo inasema.
Inasemaje?
16:13 kitabu cha Mathayo.
Inasemaje?
Naam. Inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu nena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ndiyo. Nini? Umeona? Yesu hajauliza watu wananena mwana wa Mungu ni nani? Kasema watu hunena mwana wa Adam ni nani? Ehe.
Wakasema, wengine unena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Wakasemaje? Mwingine? Mwingine? Ehe. Ndiyo.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Sikiliza sasa, anataka conclusion. Nanyi mwanena ya kuwa ninyi ni nani? Ehe.
Simoni Petro akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Akasema nini? Basi Wakristo wakapiga makofi. Baada ya Simoni Petro kusema wewe ni mwana wa Mungu, Wakristo akasema haleluya. Maliza 23.
23.
Anasemaje?
Inasema, akageuka akamwambia Petro,
Akasema, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu, huwezi kuniita mwana wa Mungu, shetani wewe, shetani mkubwa.
nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu.
Kwa hiyo yoyote anayesema Yesu ni mwana wa Mungu, huyo shetani. Akatoa mfano. Salamu alaikum.